Man of the moment, the man, the myth, the legend, the talker, Karim Mandonga. Remember, he is coming up next.
Alikuwa anachezea Reunion, namkumbuka Deno.
Ndio.
Tulisoma naye Jamhuri High School.
Naam.
Alikuwa anakagusa, lakini na mimi nilikuwa namwambia njoo kwa mbio, lakini nilikuwa napiga 100 meters. Nilikuwa nakaribia za Usain Bolt.
Ala, ulikuwa unakimbia?
Oh yes. Mshale, mshale mtu. Kwa hivyo Deno, tunashukuru sana kwa kutufuatilia nyote hapo, kocha Mohamed Abubakari ambaye uko Dar es Salaam Mbagala, pamoja na rafiki yangu Shafi Zele, promota Amos Amoma, nyote mzidi kuwa nasi, manake sasa ndio kinaumana. Moto utawaka hapa Kasarani leo. Mimi niko macho. Niko macho. Kitalipuka hapa.
Hapa patalipuka.
Patalipuka.
Mtazamaji, tu kilele cha mechi hii ya mwisho hii.
Ni mechi wanaisubiri.
Naam.
Wanaisubiri kwa hamu. Manake kuna wale ambao walizungumza mambo mengi Mandonga alipomshinda Daniel Wanyonyi. Kuna wale wanasema Mandonga alisaidiwa bana, Mandonga amebebwa, Wanyonyi amemwachia. Kuna wengi walizungumza mambo mengi. Sasa leo wataka kuona itakuwaje. Na Mandonga nilipozungumza naye asubuhi ameniambia wewe leo utaona mchezo. Amekuja na ndondi zake mpya zile zinaitwa sema nini ni mlungu. Manake kila
Yaani kila akija
amesema
ametunga yake.
Ametunga na ni bondia anajiamini. Na tutasema kwamba Mandonga kitu ambacho ameshindia mabondia wengi ni kujiuza. Hapa ndio mabondia wengi wanatakana waangalie. Hatutasema kwamba ni bondia mzuri vile, lakini Mandonga anajua kujiuza na anajua kuongea, anajua kuzungumza.
Ndio.
Na hapo ndio mabondia wengi hapa hivi nyumbani.
Haya basi, asante sana mwenzangu John Nene, nafahamishwa kwa
Tanzania up against Lukyamuzi from Uganda. Ladies and gentlemen, now an opportunity for you to see the first fighter hailing from Uganda, a man who does not speak much, who does not act much, who does not have the pomp, the color, the flair, but he told me and he's told us time and again, he has what really matters, that punch. From Uganda, in the blue corner, Kenneth Lukyamuzi.
Kazi. Bwana, hizi ripoti zinazogea hapa, niko kambini nafanya mazoezi kwa bidii kwa sababu ya pambano langu la tarehe 25 Mandonga Mtu Kazi. Nakuja mkoani Nairobi nchini Kenya. Huyu Kenya Rukia anakutana na Shuri Pesi na hiyo ngumi tunaita Munga Munga live ndani ya DSTV na Kenya channel namba 163 Maisha Magic Plus.
Ndio jamaa.
Hakikisha umelipia kifurushi hicho ili uweze kuona pambano hili la Mandonga Mtu Kazi. Mandonga kutoka taifa la Tanzania amekwenda taifa la Kenya, anaenda kukutana na Mganda. Ubingwa wa East Africa lazima niuchukue. Anataka anapigwa, hataki anapigwa. DSTV, habari ya mjini.
Which means the past or judgment. Either way, this man is coming to move towards his future and to judge his opponent of the night. Ladies and gentlemen, you have heard him claim the impossible. He came to Kenya, he achieved the impossible. Unlikely as it may have been, he is back. He calls it home. He calls this ring his bedroom. None other than Tanzania's finest, a man who has lost his first three bouts as a Of his own, Tanzania's main man of the moment, Kenya's love, and the most irritating boxer when he speaks, but the most entertaining, Karim Mandonga.
Sadakta, sadakta kabisa. Asante sana kabisa. Naona sherehe zinaendelea pale ukumbini anapoingia Karim Mandonga. Kawaida yake Karim Mandonga anapoingia ukumbini huja kwa vishasha kweli. Mwenzangu John Nene, vishasha hivi vitasalia baada ya mechi?
Mandonga yeye ashindwe asishinde, lazima, najua ni mtu wa marketing. Kwa hivyo yeye ashinde asishindwe, lazima vishasha vyake viwe. Anajiuza, anajua sana kujiuza huyu, na ndio kwa maana unapata amepata huo umaarufu. Kwa hivyo vile tunaangalia sasa
Sadakta kabisa, asante sana mwenzangu John Nene.
haya, wacha endelee.
Naangalia ukumbi umejaa pale, na nikimtizama mwenzangu namuona Lawi, Chiko Lawi upande ule mwingine yuko tayari kabisa kuweza kutuletea yale ambayo ameandaa tayari kabisa kwa fainali.
Yuko tayari eh? Haya, sawa, wacha endelee.
Chiko Lawi, Chiko Lawi, Chiko Lawi, kazi kwako.
Now, asanteni sana, the commentary team of Nene and Arocho having done a great job, just almost as entertaining as the fights we've seen. Well, we're about to see the mother of them all, the master entertainer himself, Karim Mandonga, saying his final prayers ahead of what will be an interesting, interesting battle. He has said that this is exactly what he has been waiting for, an opportunity to make a statement and win a title in the process. And by the way, the title that he is praying for at the moment is the vacant Pugilistic Syndicate of Tanzania, the PST Light Heavyweight title, which will be earned over the course of 8 rounds. Mandonga hoping that he can silence and win the title as soon as possible, and his opponent Kenneth Lukyamuzi is hoping that he can last longer than his compatriot Kakande and possibly surprise us with the victory. Well, that bout is up next, but before that, you and I listen to the Ugandan national anthem.
Mandonga anashinda.
And now, the Tanzania national anthem.
All right, the moment of truth has arrived. I would like to introduce you to the judges of this fight, pitting